Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni ABUU JDAWI Online TV. Mimi ni Khamis Abdallah. Tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke aliandaa dua maalum kwa ajili ya kumwombea mama yake mzazi Bi Fatma Ibrahim Kabeke aliyefariki dunia mwishoni mwa mwezi uliopita mkoani Kigoma. Dua hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa baraza na kamati kuu ya amani ya mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi wa serikali walioongozwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, ambaye alitumia hadhara hiyo kumwasa Sheikh wa mkoa kuwa na subra, kwani Allah anamchukua yeyote anayemtaka muda wowote anaotaka.
Kwa hiyo tunapojua kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uweza, inatufanya tuwe wanyenyekevu, inatufanya tuwe na subira katika kila mambo. Hata katika mambo magumu pia Mwenyezi Mungu yupo. Na hata kuna mambo yanatokea katika maisha yetu, tunaweza tukasema huyu Mungu hayupo pamoja na sisi. Na ndio maana kila jambo Mungu akikuletea hata gumu, tunaambiwa tujifunze kufanya nini? Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unasema alhamdulillah, asante Mwenyezi Mungu, hata likiwa gumu. Maana yangu ni kwamba tuone wema wa Mwenyezi Mungu katika mambo yote anayotuletea kama waja wake kabisa. Tutapata mitihani, tusikufuru. Tutapata mambo magumu, wasije watu wakatufariji kinyume. Sisi katika mambo yote tumtangulize Mwenyezi Mungu, atatufanikisha. Hii ni kwa watu wote, dini zote, bila kujali mtihani gani, mtihani gani. Najua pia mtihani umepata shehe wetu wa mkoa. Tunajua Mwenyezi Mungu ana makusudi na wewe, na watu wanakupenda, na sisi pia tunakupenda, tunakuombea. Nami nimekuja katika watu ambao wamenipa faraja kubwa, wewe pia, na ulinipigia dua ambao nakumbuka dua nyingine iliyopata na karibiana na yako haijafikia, ni ya Mufti Sheikh mkuu Zuberi. Pata dua pale sio ya kawaida. Kwa hiyo ukiona natembea ujue kuna dua huku za. Kwa hiyo na wewe naona umeniimarisha kidogo, ila usiache. Nasubiri upate nguvu tena ili twende kwa pamoja. Bila Mwenyezi Mungu hatuwezi. Ndugu zangu wote, kwa mimi niwashukuru sana sana, niwaombe tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwa wamoja, tuliombee taifa letu kwa kila mtu kwa dua kwa nyakati mbalimbali, lakini pia tuombee mkoa wetu uendelee kuwa mkoa bora, tupate ajira, vijana wetu wapate kazi, mambo ya uonevu yasiwepo, kila mtu haki itawale kila mahali. Kila mtu kwa mdogo, kwa mkubwa, kwa maskini, kwa mnyonge, akipita ajue haki imesimama, haki imechipuka kama mmea uliokaa kwenye mbolea kwenye mkoa wetu. Nami nawahakikishia kwa kadiri Mungu aliponipa nafasi, kwa ratiba yake Mwenyezi Mungu katika mkoa huu tunasimamia haki kwa nguvu zetu zote, usawa kwa nguvu zetu zote, na yote yatendeke kwa wema, ili kila mtu aweze kuwa na sababu ya kumwabudu Allah, kwa sababu anaona Mungu akimkirimia, Mungu akimtendea. Niwakaribisheni kwenye ile ofisi ni yenu. Hatuhitaji appointment kuja kwangu kutafuta matatizo. Masaa 24 ukija, namba yangu ya simu, ukija kama una shida mkoani, ingia. Kuna mahali kuna dhuluma imetokea, ingia. Kazi ya Mwenyezi Mungu ni kuondoa dhuluma. Na ukiingia unikumbushe tuanze na dua ya Mwenyezi Mungu pale ofisini. Ili kama kuna mahali kuna shetani amekaa tumtoe. Tukishamtoa kwa dua ndio binadamu sasa anakuwa dhaifu. Kwa sababu gani? Allah tumemtanguliza. Shida mara nyingi tunaenda sisi mbele kabla ya Mwenyezi Mungu. Kabisa. Ona kula chakula kinakuvimbia, weka dua ya kula kwanza, ili kibariki, kiondoe kila kitu. Ndio kazi ya dua. Kwa mimi nimesema nizungumze haya kwamba tunahitaji kuona watu wote katika mkoa wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kadiri ya yale yaliyoko. Mimi niwahakikishie hayo, ile ofisi ni ya kwenu wakati wote, hakuna itifaki kule. Njoo saa yoyote, muda wote, hata nikitoka tukutana barabarani, niko ofisini. Nina ofisi ambayo iko ndani na ofisi ya nje. Nikiwa kwenye mkoa wote wa Mwanza niko ofisini. Hata ukiwa na faili tutakaa pembeni tutazungumza wakati wote kule. Shehe pia. Hata kama kuna maulidi nialikeni pia wakati wote pia. Kabisa. Na mimi nipo nishiriki. Nilisikia hapa kidogo akiongea kama kuna wali na nini. Na mimi pia natumia wali. Kwa hiyo mimi niwashukuru, najua ratiba bado kuna mambo yako hapa mengi. Mengine tutazidi kuzungumza kila wakati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya dua hiyo, Sheikh Hassan Kabeke akatoa neno lake la shukurani kwa wote waliohudhuria dua hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Labda niseme tu kwa kifupi sana kwamba nitumie nafasi hii kutoa shukurani za dhati hasa kwa wanamwanza na Watanzania kwa ujumla. Na nawashukuru sana kwa sababu hata mimi mwenyewe sikutegemea wala sikudhani hata siku moja kwamba nina nafasi hii au na hali hii kwa wenzangu. Wamenionyesha, niseme tu wamenionyesha mapenzi ya hali ya juu. Toka ile tarehe 26 ambapo bi mkubwa alifariki dunia mwezi wa 7 mwaka huu 2021 na tukamzika tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu 2021. Nimepokea simu nyingi za pole, faraja, kuniombea dua. Na utakumbuka tumezika Kigoma. Kwa hiyo nilidhani na nikaona kwamba baada ya kufika Mwanza, nije sasa niwakusanye ndugu zangu, niwaalike ndugu zangu ambao wamenipa faraja, wamenipa pole, ili tushirikiane na sisi kwa pamoja kumwomba Mungu. Na nimeshuhudia hapa leo na nyote mmeona, serikali imekuwa hapa, chama na vyama mbalimbali vimekuwa hapa, lakini viongozi wa baraza wamekuwa hapa, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu, za kijamii wamekuwa hapa, ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kwa maana ya Kristo, kwa maana ya ile kamati ya amani na kadhalika, wote tumekuwa hapa. Utaona nimepokea pia salamu mbalimbali katika msiba huu. Niseme tu kwa kifupi kwamba mimi nawashukuru wote, na mimi nasema sina cha kuwalipa, lakini wamenikopesha uaminifu, wamenikopesha uadilifu, wamenikopesha udugu. Najiona mimi na familia yangu tuna ulazima wa kulipa wema huu. Niwashukuru pia waandishi wa habari ambao kwa muda wote, kwa sababu mimi waandishi wa habari ni kama familia yangu, ni wenzangu, tumekuwa pamoja, nyinyi wa Radio Iqra, wa Abu Jadawi, lakini magazeti, TV, online TV mbalimbali zimekuwa pamoja. Lakini tumie nafasi hii pia kumshukuru Mufti wa Tanzania Al-Allama As-Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ambaye ametuma uwakilishi rasmi kwenye msiba wangu ule wa mama. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa BAKWATA, katibu mkuu wa BAKWATA, Baraza la Ulama, lakini halmashauri kuu yenyewe, wote wamenifariji kwa namna mbalimbali, kwa kutoa misaada yao, kwa kutoa mawazo yao, kunichangia kwa hali na mali kuweza kulikamilisha jambo hili. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote na Waislamu wote wasiokuwa Waislamu, na niseme tu kazi iliyobakia kwetu ni kumwombea Mungu, kwa sababu hii ni safari ya wote. Mama yetu Bi Fatma binti Ibrahim Kabeke ambaye ni mtu aliyefanya kazi kubwa, mbali ya kuwa mama yangu, lakini ni sheikhati, ni mtu amefanya kazi ya dini, amesimamia kujenga madrasa. Kuna madrasa inaitwa Madrasa Fatimia, ikatoka hapo ikaitwa Madrasa Ibrahimia, mpaka leo ipo zaidi ya miaka 30 inaendeshwa, yeye ndio ameasisi. Lakini amesimamia ujenzi wa baadhi ya misikiti, lakini amesimamia ulezi wa watoto yatima na kulea watu wanaokuja kutafuta ilmu, wanaitwa matalibul ilmu. Sasa bi mkubwa huyu yeye mwenyewe alijiandalia safari yake ya akhera, lakini kama hivyo ametuzaa sisi, katusomesha, na sisi tunayafanya haya na kumwomba Mungu thawabu zimwendee. Kwa niwashukuru wale wote ambao wameshiriki kwenye msiba bi mkubwa huyu ambaye mbali ya kuwa mama yangu pia, lakini alikuwa ni kiongozi wa dini katika eneo la kina mama katika mji wa Ujiji Kigoma. Kwa nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania wote, wana Mwanza wote, Waislamu wote, wasiokuwa Waislamu, na nitumie nafasi hii kupaza sauti yangu kuwaomba kadiri ambayo tumefanya haya kwangu, basi inapotokea yoyote yule atakayeguswa na tatizo, na yeye tushirikiane naye, tumsaidie, tumuunge mkono, kwa sababu sisi binadamu sote ni ndugu.
Mimi ni Khamis Abdallah na hii ni Abu Jdawi Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.